Wewe ni Omega. Unaweza. Chukua hizi shanga. Kuna mtu mmoja naona umebeba vitu vya kichawi na umekuja kujisalimisha mbele za Yesu. Leo unasema sihitaji tena maagano ya kichawi. Leo nataka nimuone Yesu akitenda miujiza. Na mkononi mwako umekuja umebeba vitu vya kichawi ambavyo uliweka navyo maagano zaidi ya miaka, na hivyo vitu umetembea navyo, vitu vya kichawi miaka yote, unakula navyo, unalala navyo. Agano lako ulikuwa umeliweka hapa, lakini leo umesema unajisalimisha kwa Yesu. Lete matunguli yako hapa, uko hapa katikati ya watu. Lete chochote kile ulicho nacho cha maagano, niletee. Njoo, njoo. Umekuja na vitu vya kichawi ambavyo ulipewa na waganga, unavyo. Njoo, beba, njoo, njoo, lete madhabahuni. Upo katikati ya watu. Njoo, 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 lete. Njoo, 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 njoo. Leo Yesu anatenda, na akitenda ametenda. Historia huwa inabadilika. Beba mizigo na kuona huyo hapo. Beba yote hiyo mizigo, njoo nayo yote, yote, beba mizigo. Msaidie watenda kazi, msaidie. Mpige Yesu makofi na muone huyo. Simama hapa juu. Simama hapa juu. Kuna mizigo naiona hapa. Wewe ni nani jina lako?
John Peter.
Unaitwa John Peter. Kutoka wapi John Peter? Umetoka Nzega. Umetoka Nzega kuja kwenye hizi ibada?
Eh, Nzega.
Nzega. Nzega mtaa wa kama au Nzega kama Nzega?
Nzega kabisa.
Nzega kabisa. Yaani umetoka Nzega kuja Kahama.
Eh,
Umefuatilia ibada ama ulikuwa unapita ukasikia tunazungumza?
nimefuatilia kwenye redio, hata jana nilikusikia kwenye redio.
Umefuatilia kwenye redio. Hata jana Jumamosi ulisikia kwenye redio.
Ndio,
Kwa baada ya kunisikiliza ukachukua hatua ya kutoka Nzega kuja Kahama.
ndio.
Nieleze hii ni nini?
Hii ni dawa ya mvuto.
Ni dawa ya mvuto. Unavuta nini? Msaidie wewe mtoto, unavuta nini?
Hii ni dawa ya kuhusu familia yangu,
Kuhusu familia yako, inavuta nini zaidi?
ili irejee familia yangu.
Aha, imepotea familia yako. Kwa hiyo umeenda kwa waganga ili wavute ile familia irudi mikononi mwako.
Ndio,
Watoto na mwanamke wamekukimbia. Kwa hiyo ukaenda kwa mganga ili ile familia ije.
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hizi ni dawa. Ni mganga mmoja au ni zaidi ya mmoja?
Zaidi ya mmoja, imefika kama 7 hivi.
Ni waganga wangapi wamekupa hii dawa? Wamefika kama 7. Lakini tangu wamekupatia hizi dawa familia imerudi ama haijarudi?
Amna, sijafanikiwa,
Umewapelekea kiasi gani cha pesa?
sijawapelekea kesi yoyote.
Umewapelekea kiasi gani cha pesa labda ili kupata dawa hii?
Hii dawa imefika kama 50,000.
Ndio. Imefika kama 50,000. Lakini kwenye 50,000 hujaambulia kitu chochote.
Sijaambulia kitu chochote.
Umevutwa na nini hasa kuamua kuja na hizi dawa kwenye ibada za Baba wa Miale ya Moto kutoka Nzega kuja Kahama?
Mimi nimeamua kuja kujisalimisha kwa Yesu.
Umeamua kuja kujisalimisha. Pigie makofi mazuri kwa Mungu. Umeamua kuja kujisalimisha.
Ndio,
Na hizi dawa umezitoa kwa hiari yako mwenyewe.
ndio.
Naomba niletee kiberiti sasa hivi. Hatutachomea nje, tunachomea hapa sasa hivi, sasa hivi.
Sasa
Na wakati tunachoma hizi dawa, ile familia iliondoka kwa mfumo wa kiganga ama kwa namna yoyote, napiga kambi zilizosababisha familia ikusambaa katika jina la Yesu Kristo. Umekuja na usafiri gani kutoka Nzega?
baskeli.
Umeendesha baiskeli kutoka Nzega kuja Kahama kwenye ibada.
Ndio, ndio, ndio.
Nzega pana masaa mangapi kutoka hapa kufika Nzega? Kama masaa mawili,
Masaa 4 nimetoka saa 9, saa 9, saa 10, saa 11,
masaa 4 kwa gari. Umetoka saa 9. Saa 9 unaendesha baiskeli.
1, saa 2, saa 3, kama masaa 7 hivi.
Kwa masaa 7 umeendesha baiskeli.
Ndio, ni baskeli hizi kubwa za kawaida.
Ni aina gani ya baiskeli? Za mkulima.
Ndio,
Yaani umeiendesha tangu saa 6, saa 9 kufuata ibada hapa.
ndio, saa 9. Ndio, ndio.
Kuna mtu watumishi wa Mungu anashindwa kutoka Nyahanga, anasema sina hela ya boda kuja kwenye ibada. Lakini mtu ametoka Nzega kwa baiskeli, baada ya kutusikia kwenye redio amefuatilia ibada. Kabla hatujaomba tayari Mungu amekwisha kumweka huru kuanzia sasa. Kuna kitu kinatoka. Piga Yesu makofi mazuri kama unajua. Leo tuna ibada ya ndoa, nahisi kama inataka Kuvurugika, kwa sababu kuna vitu Yesu anafanya, lakini kila kitu Mungu atakifanya kwa majira yake na wakati wake. Mpigie Yesu makofi. Hizi ni dawa, mtumishi wa Mungu, mtu huyu amelipa pesa, unatetemeka hivi. Dawa za mvuto, na waganga wanapozitoa wao wanatoa masharti yake kwamba usije ukagusa utakufa. Tunachoma hapa. Wakati tunachoma, ile familia ambayo ilikimbia ikamwacha huyu baba, na ukimtazama huyu baba unamuona kama vile kabisa ameshakata network. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, ni kama ameshakata network. Pole sana. Hiyo ni nini? Sawa. Shusha hapa blaza. Shusha hapa. Hizo nguo usichome. Ziweke hapo na zenyewe tutazipiga upaka akazifue alafu azivae. Haya, weka hapo. Jona kiberiti. Uko tayari kuchoma brother? Haya, choma. Wakati tunachoma hivi vitu, tunamtoa huyu baba kwenye lile agano. Tunamrudisha kwenye neema ya Kristo. Wangapi wanaamini inawezekana baba huyu historia yake kurudi? Pigie makofi Yesu kama baba, kaa hapa tu kidogo, starehe, kaa. Una watoto wangapi?
6.
Watoto 6. Kwa hiyo mama wakati anaondoka watoto wote aliondoka nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko mwenyewe ndani ya nyumba.
Niko peke yangu.
Umejenga nyumba ama unaishi kwenye nyumba ya kupanga?
Naishi nyumba ya kupanga.
Shughuli gani unafanya labda zinakuingizia kipato?
Mimi nishakata tamaa kila kitu. Mimi ni mtaalamu wa ufugaji wa kuku na penyewe pamenishinda.
Kila kitu kimesha stuck.
Kila kitu kimeshagoma.
Ndio.
Kila ninachokifanya hamna, hakifanikiwi.
Sasa. Ndio. Kwa hiyo umeona Yesu angalau aweze kufanya kitu.
Ndio.
Unayo imani kwamba kuna kitu kitatokea?
Ndio.
Amini Mungu. Wakati hivi vitu vinateketea sasa hivi, kuna muujiza unatokea.
Amen.
Sasa hivi kuna muujiza unatokea. Yesu ninayekutumikia, haujawahi kushindwa. Nimekuona mara zote ukitenda miujiza. Wakati mahali hapa ambapo umeniita na umenipaka mafuta yanayoweza kubadilisha historia, katika madhabahu hii Mungu ambayo umenipa kutumika kwayo, ninakuita babangu na Mungu wangu ambaye hujawahi kuniacha kila ambapo nakuita. Nimekuona ukifanyika jibu mahali pa swali, na leo nakuita kwa ajili ya baba huyu, nakuita kwa ajili ya familia yake ambayo imemwacha zaidi ya miaka mingapi?
Na mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwaka mmoja na miezi miwili, watu hawa wamesambaa. Kama Ezekieli alivyoiona mifupa mikavu, ile mifupa mikavu, Bwana ukamuuliza Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema naam, wewe wajua. Na mifupa mikavu ilikuwa ni taifa la Israeli lililokuwa limesambaa, lakini kwa neema yako na majira yako Bwana, Israeli waliokuwa wameshikiliwa na Farao, alizaliwa Musa. Wale watu walitoka kwenye mikono ya Farao na walitoka kwa mikogo na walitoka kwa shangwe, wakaja kwenye nchi ya Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, kwa kicheko ndelemo. Na uliingia gharama Jehova, ukapiga mzaliwa wa kwanza ili watu wa agano waweze kutoka kwenye vifungo. Nami Jehova, kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameingia kwenye agano leo, lipiza kisasi ili familia yake irudi kwenye mikono yake. Haya ni maombi ya vita. Natangaza vita kila kambi iliyoshikilia familia hii. Natangaza vita kwenye kila kambi iliyoshikilia familia hii katika jina la Yesu Kristo. Wewe kambi achia, wewe kambi achia, wewe kambi achia, wewe mwanamke na watoto njoo, toka kwenye mikono ya ambayo imewafunga. Njoo, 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 njoo kutoka magharibi, njoo kutoka mashariki, njoo kutoka kaskazini, njoo kutoka pande zote za dunia, njoo kwenye mikono ya baba huyu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu mwenye mambo yasiyowezekana yakawezekana leo, utendeke muujiza katika jina la Baba na Mwana. Simama juu, inua mikono yako juu, simama, simama.
Mikono yako juu, nitazame, tazame, tazame, inua mikono yako juu. Yesu mfalme, mtu huyu namuingiza kwenye agano. Sema maneno haya: Bwana Yesu.
Yesu.
Weka microphone. Bwana Yesu, nakupokea leo, huwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kila agano lililokuwa limewekwa likasababisha niishi maisha ya machozi, agano hilo linavunjika sasa.
Kila agano lililokuwa limewekwa kusababisha niishi maisha ya machozi, agano linavunjika sasa.
Wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha andika majina kwenye kitabu.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa nafasi ya kufanyika mwana katika ufalme wako.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa nafasi ya kufanyika katika ufalme wako.
Ninakataa namna yote ya maaguzi, ninakataa namna yote ya mikataba ya kichawi na ikataa leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninakataa namna yoyote, namna yoyote mikataba ya naikataa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Baba, nakutukuza wewe ni mwema. Baba huyu leo tunamleta kwenye agano katika jina la Yesu. Nakata kila minyororo kuanzia sasa hivi, kila malazi yaliyoko ndani ya mwili wake leo, malazi haya nayaondosha, yawe ni malazi yasiyoambukiza, yawe ni malazi ya kichawi, yawe ni malazi yanayoambukiza. Wakati familia yake inarudi ikamkuta na ng'aa kama dhahabu. Katika jina la Yesu Kristo, nakataa namna yoyote ya ushirikina. Lile agano lako la kimbingu liwe juu yake. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Mungu akutunze. Nenda pale nyumbani kwangu pale kwenye kochi, kachukue kuna nguo fulani. Saidie ninyi mliokuwa nimeenda na ninyi, fungueni mlango mkaniletee dakika moja. Maisha.